Mpenzi mtazamaji wa Dar es Salaam News, leo tupo kimichezo zaidi na hapa tupo na mwamuzi wa zamani ataenda kutuelezea juu ya mechi ambazo zinaweza kupigwa tarehe 18 na tarehe 19 kati ya Simba na Yanga katika mechi zao za kimataifa. Atajitambulisha jina lake na atatuambia yeye ni nani na alikuwa anafanya nini zamani katika mchezo huu wa mpira wa miguu na ana maoni gani juu ya timu hizi zote mbili.
Asante, mimi naitwa Ali Omari Mkomwa, ni mwamuzi wa ligi kuu toka mwaka 92.
Nataka kusema katika timu zetu hizi mbili Simba na Yanga zinaenda kutuwakilisha vizuri kimataifa kuanzia sasa hivi.
Bila shaka, yani hilo lichukuliwe hilo, ndugu mwandishi, lichukuliwe hilo kwamba ni kauli mimi ninayosema kama mimi labda malaika hivi. Yani maana yake nazungumza vitu ambavyo sina wasiwasi navyo. Hizi timu zitatuwakilisha vizuri kwa sababu hata timu zinataka kupambana na hizi timu zinaogopa. Na wao wenyewe wanatamani wasikutane nazo. Huo ndio ukweli. Zitafanya vizuri na wenyewe wanajua pia mipira. Matatizo yalikuwepo zamani tulikuwa tunazidiwa kwa mambo sintofahamu. Lakini hayo kwa viongozi waliokuwepo sasa wanajua. Zamani wanakuja watu wanakwenda katika timu wanapewa mara wafanywe hujuma ile, mara hujuma hii. Sasa hivi wanajijua, waweza kwenda zao kule na vyakula vyao na mipango yao, wanajua tukale wapi tukaishi. Zamani tulikuwa tunafanyiwa hujuma sana katika mechi zinazokwenda nje. Lakini sasa hivi tunajua hayo mambo, tunajua. Tukiingia uwanjani unaona tunazifunga timu ngapi za nje. Kwa sababu gani? Tena tunazifunga kule kule kwao. Maana yake tunajimudu. Kwa hiyo maana yake sina wasiwasi. Ili chukuliwe kwamba hii kauli ninotoa watakuja kuiamini watu. Na mimi mtu wa mpira wa miaka mingi. Kwa hiyo najua kwamba sasa hivi tuna timu nzuri.
Nini sasa hitimisho lako au nini maoni yako kwa wapenda soka nchini Tanzania?
Wapenda soka katika Tanzania, maoni yangu ni kwamba wao kwanza wawe na mapenzi ya kweli. Wawe na mapenzi ya kweli kuhakikisha kwamba wanazisupport timu zao. Na katika moja ya jambo kubwa, sisi wale washabiki ni sehemu kubwa sana ya kufanya mchezo watu waweze kufika, yani manake waweze kufanya timu ipate morali. Kwa wakashabikie kwa nguvu sana ili kuhakikisha timu zetu zinafika vizuri. Lakini pia kuchangia maneno na hali na mali, kwamba watu kama wanao nafasi ya kuchangia wachangie, watie motisha kwa wachezaji wetu. Mpaka 2006 nilipostaafu, miaka 15 nilikuwa katika ligi kuu. Toka wakati ule tulianza ligi daraja ya kwanza mpaka ikanikuta ligi kuu, lakini baada ya kumaliza ligi kuu kwa muda wa miaka hiyo 15, baadaye nikawa mechi commissioner hadi leo. Hivyo basi najua mpira toka wakati huo, lakini sasa kwa sasa mpira wakati uliopita na kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa kwa timu zetu hizi zilivyokuwa zikicheza zamani na zinavyocheza sasa hivi. Kuna mabadiliko ya kiufundi na mabadiliko ya kiuongozi kiasi kwamba zinaleta matumaini makubwa katika mpira wa Tanzania. Na kwa sasa ukiangalia miaka kadhaa ya nyuma umeona jinsi timu hizi zilivyokuwa zinafanya vizuri na kwamba zinavyokuwa zinaogopewa. Sasa hivi ukiangalia Yanga, naitazama Yanga kama bingwa wa Tanzania, lakini naitazama Yanga katika mechi za kimataifa. Angalia mwaka jana walivyokuwa, angalia mwaka huu walivyokuwa. Usiangalie mpira ulivyo, kuna kipindi timu inaweza ukaona inafanya vibaya, lakini ni sehemu ya mpira tu. Lakini ukiangalia ile performance ya timu hii ya Yanga, ni timu kubwa na inaweza kufanya chochote. Mimi katika kuiangalia sina wasiwasi wowote kwamba inaingia katika robo finali, kwa sababu timu hii ilishakuwa hapa nyuma katikati kulikuwa na tofauti kidogo ya wachezaji, kuwa na mapungufu, kwa matatizo hapa na pale, lakini imerekebisha hiyo na watu wote tumeshuhudia jinsi ilivyofanya katika mechi zilizopita. Hii mechi inayokwenda tarehe 18, na hakika kwamba sina wasiwasi Yanga inaenda kuchukua nafasi na inaenda kushinda, na ushindi wake sio mdogo na ushindi wa kubahatisha. Ushindi wake utakuwa ni mkubwa, na mimi niliwaambia watu hata jana wakati nazungumza nao, Yanga inaweza kashinda kuanzia goli 3 kwenda mbele, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa, performance yake ni kubwa. Na ukiangalia Simba katika miaka kama miwili ilikuwa imetetereka. Katika kutetereka inajulikana sababu kila mmoja anajua, lakini huko nyuma hakuna asiyejua Simba katika mechi za kimataifa. Kwa ajili ya Tanzania na mechi za kimataifa hali kadhalika. Simba ilikuwa iko juu, lakini ilivyotetereka kidogo hapa imebadilisha mfumo, kwa sababu ni timu kubwa. Imebadilisha mfumo, imebadilisha aina ya wachezaji, imebadilisha namna ya ufundishaji na kadhalika. Na ndio maana imepita mapema. Hii mechi inakwenda kuhitimisha, inaenda kuifunga mechi yake ya mwisho inaenda kushinda. Haina shida yoyote. Kwa watashinda mechi yake ya mwisho, hata kama ni imesha qualify, haitaweza kufanya dharau eti kwa sababu tumequalify tucheze wasiwasi. Watacheza kwa nguvu ili kuwafurahisha wapenzi pia. Hii ndio maoni yangu.